Sana kwa majina naitwa Dr. Mathew, niko Deka Polyclinic barabara 11, mwanaharakati wa afya ya binadamu. Katika kitu ambacho kina madhara makubwa sana kwa binadamu ni matumizi ya tumbaku. Na tunaposema tumbaku tunamaanisha sigara, tunamaanisha ugoro, tunamaanisha shisha na vitu vyote ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Sasa matumizi ya hivi vitu kusema ukweli yanasababisha magonjwa zaidi ya 200, saratani zaidi ya 100 katika mwili wa binadamu. Na matumizi ya hivi vitu, kwa sababu kwa mfano sasa hivi tunaona huku mjini huku vijana wengi sasa hivi kumekuwa na ulimbukeni wa matumizi ya shisha, na matumizi ya shisha kusema ukweli ni hatari kuliko hatari yenyewe, kwa sababu unapokuwa kwenye ile session ile ya matumizi ya shisha, unapopiga zile pafu zile pale, inakuwa ni sawa sana mtu ambaye ametumia sigara zaidi ya 40 au 100, na unakuwa unapata madhara mara 4 mara 5 ya madhara apatayo mtu anayevuta ile sigara. Kinachowadanganya watu ni zile flavor, anapoona ni harufu ya strawberry, machungwa machungwa ya kuvutia vutia, wanadhani ni salama, lakini shisha kwa kweli si salama hata kidogo. Ina madhara mengi sana kuliko ya sigara. Kwa hiyo kupitia siku hii ya leo tunawaambia Watanzania na Wanadodoma kwa ujumla ya kwamba matumizi ya tumbaku yanaleta saratani mbalimbali sana katika mwili, yanaleta matatizo ya ngozi. Ndio maana ukimtazama mvuta sigara, mtumia ugoro, mvuta shisha, kwenye ngozi yao imefubaa, yani wameshapoteza nuru kwa sababu matumizi ya tumbaku yanazeesha haraka. Ile aging process katika mwili inakuwa inaenda kasi sana. Lakini pia tunaona watumiaji wa tumbaku wanapata shida sana za mfumo wa upumuaji, mapafu yanatanuka, baadaye yanafeli, na kwa kuwa mapafu yakishafeli pia yanaenda kuharibu pia na moyo pia, moyo unafeli pia. Shida ambayo tunaita kitaalamu cor pulmonale au COPD, ambayo ni yale mapafu yanatanuka kutokana na matumizi ya tumbaku kwa muda mrefu. Lakini pia matumizi ya tumbaku kwa muda mrefu pia yanapelekea matatizo ya mishipa, vidonda sugu vya miguuni, matatizo ya presha kupanda, matatizo ya upunguaji wa utimamu wa ubongo, kufikiria pia kunapungua, na hata kupata matatizo ya stroke kutokana na kemikali ambazo zinapatikana kwenye tumbaku. Kwa hiyo kusema ukweli, tumbaku, bidhaa za tumbaku sio vitu vya kutumia kwa binadamu, ni vitu ambavyo vina madhara makubwa sana. Na sisi watu wa afya tumekuwa tukipiga kelele miaka nenda rudi kuhusu watu waachane na matumizi ya tumbaku. Na kwa mfano kwenye sigara kuna lile andiko la onyo pale. Tumekuwa tukiomba serikali siku zote iweke lile bango liwe kubwa, nusu ile ya pakti ile, yale maneno yawe makubwa ili mtumiaji aweze kuona kwamba ni kitu hatari na aweze kuogopa na kutumia. Kwa hiyo tunaendelea kuongea, lakini bado tunaona maandishi ni madogo sana kiasi kwamba mtu hawezi akaona hilo tangazo la onyo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutoa afya, kutoa elimu, kuhamasisha watu juu ya madhara ya hivyo vitu, lakini pia serikali pia inatakiwa ituunge mkono wanaharakati wa afya ya kuhamasisha watu na kuongeza tangazo la onyo kwenye bidhaa za tumbaku ili watu waweze kuona, kwa sababu hivi vitu kusema kweli ni hatari sana kwa kweli na zinaleta saratani nyingi sana katika mwili wa binadamu.